Hujambo mwanamichezo naye ambaye unaitazama M15 TV muda huu, tuko nje ya makao makuu ya Yanga hapa Jangwani, na muda huu nazungumza na Kevo ama Last BORN wa Yanga. Yapo mengi ya kuyazungumza hususani kuhusiana na ujio wa kocha mpya wa Yanga. Amempokeaje kwa namna ambavyo amemuona? Utamsikiliza hapa kupitia M15 TV. Majina yangu ni Memorasa Sylvester, kwenye kamera ipo Fabian. Last BORN, vipi?
Fresh, umemwona German Machine?
Nimemuona bwana.
Nasikia saizi watu wa VIPB tuna treatment yetu mpya. Kocha saizi goli likifungwa tunaruka naye mahewa, tunashangilia. Yaani unaona ile vibe la kivumbi na jasho, saizi tunaungana na kocha wetu. Waamuzi wa Tanzania watamtukana sana kocha wetu. Waamuzi wa Tanzania watampa kadi nyingi sana za njano kocha wetu. Kwa sababu kocha akija VIPB pale, tukiwa tunaruka naye, tunahakikisha kuna dakika 5 fulani hivi za kumrejesha kwenye eneo lake la benchi la ufundi kuendelea na mchezo. Yaani hii tunasema ni German Machine. Akishangilia na sisi tunashangilia naye. Na uzuri kocha wetu, tulia kwanza, uzuri kocha wetu avai suti za mtumba.
Mbona na wenzenu
Kuna kocha anacheza kila siku KMC Stadium pale kwenye uwanja wa kukopeshwa. Anavaa kila siku suti za mtumba za Karume. Kocha wetu kwanza picha laanza, umemwona alivyokuja Jangwani?
Umeona bwana?
Suti imeenda, yani suti yenyewe, yani suti yenyewe kweli. Kwa hiyo kocha wetu kwanza anapendeza, kifaa cha Kijerumani. Na nasikia kocha wetu kijijini kwao Ujerumani, kwenda kijiji cha Adolf Hitler ni mwendo tu wa dakika 2. Kocha wetu namuona yule pale. Amecheza mpira na kocha wa Barcelona Hans Flick. Nadhani unaelewa Barcelona mpira wanaopiga siku hizi. Na kocha wetu alikuwa kwenye kamati za maandalizi za Nagasaki and Hiroshima bombs. Ogopa sana kocha design hiyo. Yaani anakuja kucheza tu kuifundisha timu kama Yanga kwa sababu ya mapenzi ya mahaba ya mpira ambayo amezaliwa nayo. Lakini akirudi saa hizi German ni senator mkubwa sana kule German.
Moja ya vitu ambavyo umefurahishwa navyo pengine wewe ni kuondoka kwa Gamondi kuja kwa huyu kochi, na tunaona mmekuwa na imani kubwa sana na huyu kochi wakati hata hamjamshuhudia, labda naweza nikasema labda hujamshuhudia kwa mechi nyingi au kwa timu ambayo alikuwa nayo, ukiangalia na takwimu ambazo zilikuwa zinatembea kwenye mitandao ya kijamii watu wakimzungumzia yeye. Unazungumzaje kwenye hilo?
Unajua bwana, mimi sio kwamba nimefurahi kuondoka kwa Gamondi. Na uzuri mic yako M15 kila siku ilikuwa vita vyangu ni zidi ya Gamondi. Uongozi wenyewe umeona Gamondi ni kocha ambaye plan A ilikuwa ikifa, kuileta plan B kwenye mchezo ni ngumu. Ndio maana umeona key players walivyoumia, imekuwa ngumu Young Africans kupata matokeo, na wengine walivyokuwa na changamoto ya kadi tatu, wengine wakapewa nyekundu kama kina Baka. Kwa hiyo nafurahi kwanza kumuona German Machine kwa sababu ni kocha ambaye tactically plan A ikifa anakuja na plan B. Ni kocha ambaye ana mithili fulani ya Nasser bin Nabi. Mchezaji A na mchezaji B wanatofautiana kiwango kidogo. Kwa hiyo unapopata kocha wa design hii unafurahi. Kwa mfano watu mlikuwa mnamtolea juzi shutuma Stefan Aziz Ki, oh Aziz Ki ameshuka, Aziz Ki yupo kwenye kiwango. Lakini kocha ndio alitakiwa kuwa responsible. Azizi mechi ya kwanza, mechi ya pili hakuwa kwenye kiwango. Unamtia substitute kule, unaleta wengine mchezoni, kwa sababu tunaposema Yanga kuna utajiri wa namba 10 huwa tunamaanisha. Kwa hiyo I'm happy na kocha Ramanovic na ulivonisave kwa mbele. Kama ni Kevo ongezea Kevo Ramanovic. Kevo Ramanovic. Yaani hii haina blunders.
Taratibu.
Hata Instagram kwangu ukiingia saa hizi nimeweka pale chini kwenye nickname Kevo underscore Ramanovic. Huyu kocha ndugu yangu sijamuona akicheza hapa Tanzania, ndo kwanza ni mgeni, lakini ni kocha ambaye na matumaini naye makubwa vibaya mno kuliko hata ya Nabi, kuliko hata ya Gamondi. Kwa sababu Gamondi anakuja hapa mlikuwa mnamnanga.
Kuna sababu labda pengine?
Sasa si German machine. Wewe ushaona wapi kocha wa Kijerumani analeta upumbavu? Makocha wa Kijerumani wamenyooka. Na wale wachezaji wavivu wavivu kule ya Victor unawaonea huruma sana. Yaani huyu ni kocha kwanza, kuna press nimeona anasema hataki pombe, hataki shisha, hataki. Sasa wachezaji wa Yanga wanaopiga shisha, wachezaji wa Yanga wanaopiga pombe, kazi wanayo. Yaani naona sasa hizi wakianza kupelekwa mpaka kwa Mwamposa, hilo pepo la pombe na shisha liondoke.
Ni kauli nzuri pengine kwa wachezaji au inaweza ikawatisha.
Sasa wewe unadhani wachezaji wakiwa wanatumia mashisha wakielekeza starehe, timu ya mpira wa miguu inaweza ikafanya vizuri? Kwa hiyo ni kitu ambacho Yanga tumefurahi.
Umefurahishwa na hiyo clip.
Yaani nimefurahishwa vibaya mno. Kocha anakuambia sitaki shisha, sitaki pombe.
Haujapost.
Mirungi mishisha Yanga itakiwi, mirungi mibangi Yanga itakiwi. Tunarudi kwenye mstari ulionyooka. Wapinzani kama hawakutucheka kisawasawa, muda wao wa kutucheka umeisha.
Sawa, tumemsikia Ali anasema kwamba jana tu ametambulishwa, jana amefanya kikao kizito na viongozi mbalimbali, lakini pia amesema kuna kocha msaidizi wake ambao watu hawamjui. Matumaini ya watu wengi walikuwa wanamfikiria mwalimu ambaye alikuwa KMC ndo atakuwa kocha msaidizi, lakini imekuwa sio hivyo. Pengine kwenye hili unaweza ukalizungumzaje kidogo?
Mimi nilishakwambia wanachokaa viongozi wa Yanga na kamati tendaji watachoamua. Mimi kwangu I'm happy kwa sababu hawezi wakakaa wakaamua maamuzi mabaya dhidi ya Yanga. Sio tu huyu kocha Ramanovic, Sio tu huyo kocha Maulini ambaye kamwe amekanusha, hata kama angesema wanamleta Edna Lema, yule Edna Lema wa Yanga Princess kuiongoza Yanga kubwa, mimi ningekuwa happy kama angekuwa na hivyo vigezo, kwa sababu wao wenyewe ndio wamekaa, ni watu wa mpira.
Inawezekana.
Kama wao ndio walituletea Nabi, wao ndio waliotuletea Gamondi, hata wangetuletea Memo kama kocha mkuu bado tungekuwa tayari kumpokea, kwa sababu wao ndio wanaamua na maamuzi yao mara nyingi yanakuwa positive kuliko negative. Kwa hiyo mimi am happy na ataye kuja kama ni huyo Molin sawa, kama alivyokanusha ni mwingine sawa, kwa sababu kasema saa 8 atakuja na mimi saa 8 nakuja kuchukua mzigo wangu hapa wa jezi za ligi za msimu huu. Kwa hiyo nikimuona nitakuwa na la kuongea, lakini I'm sure atakuwa ni kocha mzuri.
Zungumzia kidogo kuhusiana na jezi, labda umepata nafasi ya kuziona.
Jezi sijaziona na usitake kunichimba na usitake kunipigisha shoti na watu wa Yanga. Mimi sijaziona na nasubiri hiyo tarehe 20 nizione. Kikubwa tuongelee Dube Day. Ni siku ya tarehe 26, kocha ni mpya, uwanja ni mwingine. Unajua Dube alikuwa anacheza kwenye viwanja ambavyo taa zinazimwa, magoli yanahamishwa, mapaka kama mnavyoyaona na kamati ile ya mapaka kina zakaza kazi ilikuwa ikifunguliwa Yanga tukiwa tunacheza. This time tunarudi Benjamin, uwanja ambao tumeuzoea. Tunaenda kucheza na Al Hilal ambaye tuna kinyongo naye, tuna kisasi naye, tuna uchu naye na tumempa hii mechi mshambuliaji. Ogopa sana Yanga wakimpa mechi mshambuliaji. Tulimpa mechi Max Nzengeli, unajua kilichokuwa kimetokea. Tuliwapa mechi baadhi ya washambuliaji wetu, tulishinda magoli mengi vibaya mno. Tulimpa mechi Pacome Zouzoua, tukaenda robo finali. Ogopa sana mechi aliyopewa Dube.
Mechi yake ndio ilikuwa ya kwanza kufunga mbele ya Yanga.
Iogope sana vibaya mno. Yaani nakwambia iogope sana mechi ambayo amepewa Prince Mpumelelo Dube. Ni mechi moja ya hatari vibaya mno. Si mnasema Dube afungi, anaanza kufunga tarehe 26 kwenye klabu bingwa.
Unaamini hilo Kevo?
Kwa nini niamini? Kwani Dube afungi? Wewe hujawahi kuona Dube akifunga?
Nimewahi kumuona mara kadhaa.
Sasa kama ushawahi kumuona mara kadhaa, kwa nini leo hii unataka kuniambia unaamini akifunga? Atafunga sana. Sio tu atafunga, atawafunga mpaka watesi midomo. Kwa sababu watesi washaanza kuongea Dube afungi. Akianza kufunga, anaanza kufunga magoli ligi kuu ya NBC, anaanza kufunga
Wamekuwa wakilinganisha washambuliaji. Wewe mwenyewe unajiuliza Kevo, umejiuliza kwa Musonda inakuwaje?
mwisho wa kujiuliza tarehe 26. Yaani mwisho wa kujiuliza tarehe 26. Kwa hiyo wewe subiri tarehe 26. Ogopa sana Mwarabu akichezeshwa saa 10 mchana. Ogopa sana Yanga wakiwa Benjamin. Ogopa mechi ya kwanza ambayo Yanga wana usongo nayo. Ogopa Yanga ambayo imetoka kuangusha michezo miwili ikutane na mpinzani. Haijalishi ni Al Hilal, ni Mamelodi Sundowns au ni Mtibwa Sugar au ni KMC. Kazi ipo.
Kwani Al Hilal ni wana urafiki wowote na Simba?
Sasa hiyo huo urafiki ambao unataka kuuliza, walicheza nao Simba Sports Cup ile kombe lao baada ya kukosa makombe yote.
Mpaka wanaomba na uwanja, au pengine watapewa mbinu.
Wakaja wakawaalika juzi kwenye friendly match. Kuna nyakati walipita pale Sudan wakaalikwa. Sasa wewe unauliza urafiki gani tena ambao unautaka wewe? Ni urafiki ambao umethibitishwa kuanzia kwenye pitch mpaka nje ya pitch. Kwa hiyo ni marafiki ambao wanashabihiana, lakini msimu huu urafiki utawaponza.
Una lolote la kuzungumza na mashabiki wa Yanga labda kuelekea kwenye mchezo?
Sina chochote zaidi ya kuambia wakate tiketi, wasubiri jezi tarehe 20, waandae fedha, tukutane uwanjani tarehe 26, siku ya mtoto wa mwanamfalme Prince Mpumelelo Dube. Mimi binafsi nitakuja uwanjani nikiwa nimevaa ki Prince Prince.
Alafu utakaa
Sasa kocha la wewe ushaambiwa kocha anashangilia na mashabiki. Nakaa kwenye jukwaa la German nanili machine, akishinda Dube, akishinda Max Nzengeli, kocha anakuja VIP. Na uzuri taifa panaeleweka.
kocha anawajua hadi wachezaji.
Akikaa kwenye zile chuma Mayele tulikuwa tunatetema naye VIPB. Sasa huu ni wakati wa kushangilia na kocha wetu pale VIPB. Hii ndio raha ya kuwa VIPB. Kwanza kiingilio ni rafiki, haukai sana na waheshimiwa mpaka ukitaka kutoa maneno ya furaha zaidi unaweza kufumua. Unajua kuna nyakati mimi nilikaaga VIPA pale na VVVIP, kuna mechi ambayo ya Yanga ile ya TP Mazembe. Mimi kuna vibe tu goli likiingia kuna maneno tu yananitokaga. Siku hiyo nimejishtukia sana na nikasema sirudi tena VVVIP, nikasema sirudi tena VIPA.
Kashindwa kukaa.
Kwa hiyo tukutane pale kwenye jukwaa la kocha wetu. Likifungwa la offside tunawaambia waamuzi hatutaki. Kwa sababu si VAR zinafungwa, hatutaki. Likifungwa goli halali, labda ndo goli limefungwa dakika ya 91 ile ya kwanza ya nyongeza. Kocha akija kushambulia hivi, maamuzi atajisikia mwenyewe, amalize mechi au asimalize mechi. Na waamuzi wa Tanzania watagawa sana kadi kwa kocha wetu, kwa sababu kocha wetu akija kushangilia, tunahakikisha dakika 5 tuna enjoy naye kabla ya kurudi kwenye sehemu yake ya benchi la ufundi.
Nikushukuru.
Shukrani sana.
Sasa.